Chama tulionao na ukubwa wa chama chetu, ni lazima kuanzia ngazi ya taifa mpaka mkoa, wilaya, mpaka kwenye matawi yetu, swala la mapato na matumizi ya chama yawe wazi, yafahamike na kila mwanachama kwa uhalisia wake. Na hii ni misingi ambayo imejengwa sasa hivi na serikali yetu ya awamu ya tano. Mheshimiwa Rais wetu sasa hivi anataka mambo yote yawe wazi. Sasa kama serikali imeshaweka msingi huo, hatuwezi kukwepa kwenye trade union. Hilo jambo la kwanza ambalo litatusaidia sana, litatutoa tulikotoka, litatuimarisha na litatufanya tuende na safari yetu vizuri. Jambo la pili ambalo ningeomba sana, ninaamini mtapata nafasi leo ya kuhitimisha, mtatoka na maazimio, lakini kama mimi waziri mwenye dhamana ya ulezi wa vyama vya wafanyakazi, kwa hili ambalo limewaleta kama jambo maalum hapa, ningeomba sana uongozi ndani ya CWT ujijengee mfumo wa uwajibikaji unaozingatia sheria na kanuni mlizojiwekea. Ni jambo la msingi sana. Hilo la pili likifanyiwa kazi litatusaidia. Lakini la tatu, hakuna siri, ni lazima mikataba iliyoingiwa na chama kwenye uwekezaji na miradi mingine yote ifahamike na iwe wazi na ionekane tija yake ni kwa manufaa ya nani. Mheshimiwa Rais wetu Daktari John Pombe Magufuli alipoingia amefumua mikataba yote, na mmeona watu wanawajibika, si ndio jamani? Tunavyo vitega uchumi vikubwa vingi hivi. Hatima ya hivyo vitega uchumi, anayetakiwa kufaidika ni nani? Hivi vitega uchumi vyote havikujileta vyenyewe, vimeletwa na nani? Na wanachama. Kwa nini isiwe sasa ni wakati mwafaka wa kuwa na database maalum? Mwanachama yoyote, kiongozi yoyote akitaka kuclick na kujua idadi ya wanachama kwenye mkoa wa Ruvuma ni wangapi, anafungua, anakutana na idadi kwa majina, kwa matawi yao. Wanachangia, hawachangii, yote inakuwa iko wazi. Dunia hii sasa hivi ni ya sayansi na teknolojia, na shida ya dunia na ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, usipojitahidi kuendana sasa na mabadiliko haya ya sayansi na teknolojia, vijana wangu wa mtaani wananiambia inageuka kuwa sayansi na teke litakalokujia, utaachwa nyuma. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuwa na database, kama ni ya mali, kama ni ya madeni, wanachama, michango yao, fedha. Nadhani kuna fedha ambazo zinatakiwa zirudi kwenye tawi, Ehe, zimerudi kiasi gani, lini, wapi kuna deni, wazi. Na hiyo ikisimamiwa vizuri, na ndio kazi hiyo ambayo kamati ya utendaji ya taifa natakiwa mfanye. Siku ile mliniweka mimi kitimoto, na mimi leo nawaweka kitimoto. Lazima tufanye, tutengeneze hiyo mifumo. Hii mifumo itatusaidia sana. Kwanza kazi zetu zitakuwa nyepesi, lakini vile vile uwazi utakuwa ni wa kutosha, uaminifu wa chama kwa wanachama utakuwa ni mkubwa.
Lengo kubwa la baraza hili, kama nilivyotangulia kusema, lilikuwa ni baraza maalum ambalo lengo lake kubwa ni kuziangalia hoja zilizoibuliwa na CAG wakati wa uchunguzi wake kwa chama chetu cha Walimu Tanzania. Kimsingi kulikuwa na mambo kadhaa.
Ametufaa sana kwa sababu tunakwenda kurekebisha baadhi ya mambo ambayo hayakuwa yanakwenda vizuri, na kwa sasa baadhi ya hatua tayari tumeshaanza kuzichukua na kimsingi tunakwenda vizuri. Miongoni mwa hayo mambo ni mfumo. Hatukuwa na mfumo mzuri wa yani ile database ya wanachama wetu, ya mtiririko mzima wa fedha. Kimsingi fedha zetu zote ziko vizuri, isipokuwa hatukuwa na database ambayo ukikliki wakati wote unaona mtiririko mzima wa fedha zinavyotumika, idadi ya wanachama na mambo yote ambayo yako ndani ya Chama cha Walimu Tanzania. Lakini kwa sasa tayari tumeshaanza kuandaa mfumo mzuri ambao mwalimu yoyote popote atakapokuwa akiingia kwenye website atakutana na mambo yote, michango yote, fedha zote na uwazi wote, mambo yote yanayotumika hususan mambo ya fedha. Tunaamini yote yatakuwa vizuri na kila mwanachama ataweza kuyaona na kushauri wakati wote ambapo anaona bado kuna mambo hayakai vizuri.